Hola, ni kumalizie mada au somo la kuingia katika raha ya Bwana kwa kukusomea kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 29 na mstari wa 29. Kabla sijasoma hilo, lakini ningependa kumalizia hapa katika kitu ambacho nilianza nacho sehemu iliyotangulia kwenye Mathayo 11:28 mpaka 30, anaposema itwaeni nira yangu mkajifunze kwangu. Jukumu langu na la kwako ni kujifunza kwa Bwana Yesu, ni kujifunza wakati wote kwa Bwana Yesu. Mtu mwenye kukosa kujifunza, mtu asiyependa kujifunza, huyo sio mnyenyekevu. Amefunga moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu anaona yale alionayo yanamtosha, yale alionayo ndo hayo tu basi. Sasa hivi Mungu amejifunua, amejiachilia, amejiweka wazi kwa ajili yako wewe ujifunze kutoka kwake. Anataka kuwa na kikao na wewe, kuwa na meza na kuwa na mazungumzo na wewe. Mimi nafanyaga mazungumzo naye nikiwa natembea huko barabarani nikifanya mazoezi. Nikiwa nafanya mazoezi nafanya mazungumzo na Baba. Aidha mazungumzo au ninanena kwa lugha mpya. Ninapeleka maombi yangu na sala na shukrani zangu na sifa zangu. Ninamtukuza yeye kwa kunena kwa lugha mpya. Yaani ninampa kipaumbele na fursa na nafasi yote yeye katika mambo yote. Kukiwa na jambo lolote nataka libadilike kwenye maisha yangu, yani namng'ang'ania yeye. Naambia ni wewe Baba, kama halibadiliki ni wewe hujabadilisha, na ninatambua kwamba yamkini kuna kitu nataka kizuri zaidi kitokee. Kwa hiyo nakushukuru Baba, labda nimekosa nafasi fulani, nasema nilichokuwa nakiangalia kwenye hiyo nafasi labda ni kitu hiki kimoja tu. Mungu yeye ana mtazamo mkubwa sana wa mambo. Anaweza akawa anaona mambo makubwa zaidi kwenye maisha yako kuliko vile vitu vidogo ambavyo unaviomba leo vitakupoteza. Jifunze kutoka kwa Mungu. Tengeneza utaratibu wa kukaa na kujifunza. Baba, nifundishe leo, nifundishe wewe mwenyewe. Nilipata mfano mwingine wa Mtume Paulo. Mtume Paulo alikuwa anaambatana na wengine kwenye huduma yake. Kwanza kabisa aliambatana na Barnaba, mwana wa kutia moyo huyo Barnabas. Alimtia moyo Barnabas, Alimtia moyo akamruhusu watu wamwamini Mtume Paulo, wamwamini Sauli kupitia yeye. Watu waliomwamini Barnabas wakasema, kumbe huyu yuko na Barnabas, basi tutamwamini. Kwa hiyo akaenda na Barnabas, kafika mahali wakaanza kutegemeana, unajua wanaangaliana wao kwa wao kwamba mimi na Barnaba. Lakini ilifika mahali Mungu anataka sasa isiwe Paulo na Barnaba, iwe ni Paulo na Mungu. Kabidi watengane pale. Bado Paulo akaenda na nani? Na Silas. Sila tunaita kwa Kiswahili. Akaenda na Sila, ikafika mahali simsikii tena Sila, yani simuone Sila tena kwenye mbele huko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, sura zinazokwenda mbele. Baada ya sura ile ya 16, baada ya wao kucharazwa pale mijeledi, baada ya kutoka pale Sila haonekani tena. Anaonekana ni Paulo sasa na watu wengine. Ina maana alifika mahali pa kuanza kumsikiliza Mungu tu. Unapokuwa unamsikiliza Mungu peke yake, yani unakuwa unalipa gharama kubwa sana. Gharama unayolipa ni kwamba watu hawatoambatana na wewe. Watu wataona kwamba hauna logic. Kwa sababu Mungu atatofautiana na watu. Mambo ya Mungu yataanza kuonekana kama ni mambo ya ajabu. Sio always extreme though. Yani kuna namna fulani yataonekana ni ya ajabu. Sasa hapa ni mahali pa kuwa na umakini sana kuelezea hiki kitu.
Mtu anaweza akasema, sasa kwa Mungu kasema niache familia yangu, niwaache mke wangu na watoto, hawana kazi, hawana maisha, hawawezi. Mungu kaniunganisha na wao so toka mwanzoni, lakini ameniambia niwaache. Hiyo ni ngumu kidogo hiyo. Na wapo watu waliofanya hivyo. Wapo watu ambao wamesema kwamba Mungu kaniambia niache mwenza wangu, niende nikahubiri kwa sababu mwenza wangu yeye hamwamini Mungu. Hiyo kidogo hapo unatakiwa kuwa makini na hiyo roho inayokuambia hicho kitu. Kwa sababu Mungu anakupenda wewe, na yani huduma ya kwanza tuseme, mfano wa kwanza kwamba wewe Mungu anafanya jambo na wewe na linafanikiwa ni kwenye familia yako. Ikishindikana kabisa familia yako wakikufukuza, hapo sawa, unasema kwa sababu mmenifukuza basi nitaambatana na Mungu. Lakini wanakutegemea wewe, unasema mimi kwa sababu unafanya kiburi, hawaambatani na mimi. Yani kwenye familia, yani haiwezekani watu wote wakawa wameitwa pamoja na wewe. Aliyeitwa ni wewe. Kwa hiyo huwezi kuimpose mwito wako kwa watu wengine. Wewe fanya mwito wako. Ndio hapo pa kuchagua kwenda na Mungu. Wengine watakufuata wewe. Wengine tu watakufuata kwa sababu wewe umechagua kwenda na Mungu. Kwa hiyo wapo watu wengine ambao wanasema kwamba Mungu ameniambia niache hiki na kile, atanitegemeza. Mungu ni Mungu wa kanuni. Kuna principles kabisa za maisha ambazo Mungu anazi apply. Anasema fanya kazi. Ukiwa unafanya kazi, kama Mtume Paulo anasema mimi sikuwalemea chochote. Uhitaji wangu nilikuwa nafanya kazi, nahubiri Injili na nafanya kazi. Nafanya kazi, najinunulia chakula na nawanunulia na wengine mahitaji yao, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi. Mungu alikuwa anabariki kazi za mikono yangu. Nafanya kazi na nawafundisha watu kufanya kazi na kufanya kazi ya huduma. Kwa hiyo tusibweteke hapo na kusema aha, kwa hiyo tunamwamini Mungu, tunamwachia Mungu kila kitu. Hapana. Kumwachia Mungu nilikokusema kuko in principle. Unaacha kwa kumkabidhi na kushirikiana naye, kumkabidhi sehemu yake na wewe unakuwa na sehemu yako, na kushirikiana naye katika kila jambo. Atakuelekeza kufanya biashara, atakuelekeza kazi, atakuelekeza mambo ambayo yatakuwa sio ya kibinadamu. Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha kwamba kuna mambo ambayo tayari amekwisha kuyaachilia sasa hivi. Ni ya kwetu sisi. Kuna mambo ya kwetu sisi ya kuyafanya. Kuna mahali pengine anasema tusemezane, niagize. Yaani ni kama vile Mungu alivyokuja katika mwili alikuwa anasema mimi sikuja kutumikiwa bali kutumika. Nimekuja ili niwe baraka kwa wengine. Sikuja ili nibarikiwe, nimekuja ili niwe baraka kwa wengine. Anasema mambo ya Mungu ya kwake hayo atayafanya yeye, tumwachie. Mambo ya siri tumwachie, usitafute sana vitu fulani vya siri. Kwa nini hivi vya siri? Kama ni vya siri wewe achana navyo hivyo, mwachie yeye, anajua kwamba hivyo vitu vya siri vipo na vipo vingi kweli kweli, usitafute kuvijua. Anasema lakini mambo yaliyofunuliwa hayo ni yetu sisi na ya watoto wetu milele. Basi sio hangaika, changamkia yale mambo yaliyofunuliwa. Changamkia kuplay part yako. Usiseme tu kwamba hili bana ngoja tu niliache. Inalipuuzia tu. Kuna wakati mwingine kuna yako ya kupuuzia namna hiyo, lakini sio wakati wote. Simama kwenye nafasi yako, timiza wajibu wako. Halafu hakikisha unamkabidhi Mungu. Kuna changamoto, mfano sasa hivi mimi nina changamoto, tunasajili huduma, imechukua muda mrefu sana. Najua ipo katika hatua za mwisho, lakini siwezi kujihangaisha sana na mambo hayo. I have no control of that process. Namwambia Baba, tena inawezekana Baba anataka twende kwa utaratibu.
Kwa sababu issue sio tu kwamba umesajili huduma. Unaweza ukasajili huduma na usifanye ile huduma. Wapo watu waliosajili wana vyeti kabisa vya huduma na wameacha, wameondoka nchini, wamesema bwana, huduma ni ngumu. It's not only a certificate that matters. There is more than a certificate. There is more than all the people. Yani watu wote wanakusukuma ufanye kitu. It's not that that matters. It matters God's message for you. Yani Mungu amekupa nini? Una nini cha Mungu wewe? Umefunuliwa nini? Hicho ni muhimu zaidi. Kwa sababu hicho ni muhimu zaidi, basi wewe fanya sehemu yako. Yale magumu, yale asili, unasema haya Baba, ninakukabidhi. Kuna jambo linatokea silielewi, naona kama linanisumbua sana hili. Baba wewe simama hapa, nitetee. Ninaikiri ile damu ya Yesu yenye kunena mema kwenye maisha yangu. Nena mema kuhusu hilo. Mimi ninapokuwa siwezi kujitetea, nenda kanitetee. Watu wanapofanya mambo ya siri dhidi yangu, pigana nao wanaopigana nami. Ushike na mkuki na mshale na upanga. Hiyo ni nafasi yako. Usiposema haitatokea. Adui watakusumbua kweli kweli, kwa sababu hiyo ni nafasi Mungu amekupa. Mungu hataichukua tena hiyo nafasi, amekupa wewe. Tamka neno, nafasi yake yeye ni kulitimiza lile neno lilolitamka. Kwa hiyo yako mambo ya Mungu na yako mambo ya mimi na wewe kuyafanya. Usiyaingilie yale ya Mungu, utapata tabu sana. Usiyaache yale ya kwako, hutafanikiwa ukiacha. Utabakiwa kuwa mtu tu wa mazoea. Niishie hapa kwa leo. Tutaendelea kujifunza zaidi kupitia somo, kupitia mada hii, mwamini Mungu. Mungu akubariki sana.